Na mtazamaji, ikiwa ni wiki ya kwanza kwa wanafunzi kurejea shuleni, familia ya Fatuma Haji imeachwa na majonzi ya kumpoteza mwana wao wa miaka 14 ambaye alifaa kujiunga na gredi ya 9. Hamisi Ibrahim aliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi eneo la Approved Likoni kwa madai ya kuhusika na uhalifu. Mwanahabari wetu kanda Pwani Fatma Bugu alitembelea familia ya kijana huyo na hii hapa taarifa yake.
Hali ya huzuni imetanda katika eneo hili la Approved Likoni, wakimwomboleza kijana Hamisi Ibrahim mwenye umri wa miaka 14. Kulingana na mamake, Ibrahim alipaswa kujiunga na gredi ya 9 hapo kesho katika shule ya Mrima, lakini maisha yake yalikatishwa ghafla leo asubuhi.
Nimemaliza kunywa chai hapa kwa mama yangu, akasema wacha nitoke nikaangalie rafiki yangu. Kitambo uniform inatengelezwa kidogo, tunasikia risasi twa. Mimi nina uchungu kama mzazi, mtoto wangu kukufa kifo cha uchungu, umepigwa risasi ya kichwa hapa nyuma ikatoka mpaka hii macho.
Alikuwa mtoto wa pili na wa kiume pekee katika familia ya watoto watatu. Mamake anakumbuka sifa za mwanawe katika siku za uhai wake.
Mtoto wangu hakukuwa mwizi, yani hakukuwa muni muni, lakini alikuwa tu na mafriends ile back to school sherehe kidogo kidogo, lakini sijasikia mashtaka yoyote kwa mtoto wangu.
Idara ya polisi inadai kuwa Ibrahim ni mmoja wa vijana watatu waliokuwa wakiwahangaisha wakazi eneo la Kwaziwe Likoni hii leo asubuhi wakiwa na silaha.
They proceeded with the pangas towards the officers. The officers had no option but to use the firearm.
Visa vya wanafunzi kujitosa katika uhalifu vimetajwa kukithiri mno, hasa wakati wanapofunga shule. Wiki iliyopita vijana wanane wenye umri kati ya miaka 14 hadi 22 walikamatwa eneo la Kiembeni mjini Mombasa, vijana hao wakidaiwa kuwahangaisha wakazi kwa panga na kuwaibia.
Mine is to warn the youth in that area to desist from criminal activities.
Kwa sasa familia ya Ibrahim inasubiri mwili wa mpendwa wao ambao umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya Makadara ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.